Chang'aa huwezi oga. Kwa nini? Unaogopa maji. Utakufa. Chang'aa huwezi oga. Saa 11 umeamkia kutoa maloko. Saa kama saa hii umerudi kulala. Ushalewa. Utaoga saa ngapi? Tena hiyo maji unachota saa ngapi? Ile maji nilikuwa nakunywa zaidi kama niko mgonjwa ya kunywa dawa. Kikombe kidogo tu. Lakini unigusa na maji hapa hivi, utaniua. Hii ni uchawi. Ukweli au ni uchawi. Na ukiingia tu hapo na pesa, hata kama ni elfu ngapi hiyo 50, huwezi toka nayo. Anakuambia kama umelewa wewe jiwekelee tu hapo kidogo. Si utaamka, naendelea tu. Ma hallucinations, vitu mbaya mbaya, ndoto zingine mbaya sijui nini. Mnapigana na shetani usiku na umuoni. Unasikia kujikuna kuna kwingine ni kama machawa kama ama nini na ushiki hakuna. Lakini ukienda utoe hiyo lock yako asubuhi, hiyo kitu inaisha.
Kuna vitu umeuza juu ya pombe?
Mingi sana. Ng'ombe, vitu za nyumba, mavazi. Sio njaa tena. Ni kunywe.
Ng'ombe ngapi?
Sita. Sita.
Ng'ombe moja ulikuwa unauza pesa ngapi?
Ile ya chini sana niliuza chini sana ni 50,000. Na zikunywa hapa kama siku mbili zinaisha. Kitu ya pili, vile wife alienda niliuza household zote. Anzia kutoka kijiko, uende kiti, TV na vitanda. Hao ikabaki hakuna. Shaifanya kazi kwa bank. Nilikuwa cashier. Pombe ikanifanya nikafutwa kazi. Sasa kuanzia hapo pombe sasa ikaharibu maisha yangu.
Chang'aa kuna molasses, alafu kuna hii yeast, unajua yeast? Ile ya kuifanya ifure. Alafu sasa kuna ile ingine sasa hii grasses, sasa hiyo ndio ya mochari. Sasa ndio mbaya zaidi. Alafu inapikwa after 36 hours ama 28 hours. Hiyo sasa ndio inafanyanga unapata kijana mdogo kama mimi, unaweza ona mimi ni kama mzee wa miaka 40, 50. Si ati ni miaka nimepeleka ama ni penye nimejeti, ni chang'aa tu peke yake, chemical.
So hiyo chemical inakuchange na
Hiyo chemical inakuchange sura, unapata umechange, unaonekana mtu ako na age mob, but uko young.
And you think hizo ni nzuri kwa afya ya mtu?
No, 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 no.
Yeah.
Madhara ya kwanza inakatakata maini, inachoma figo, alafu inachoma, inakata mizizi, inakufanya unakuwa joint zote hakuna nguvu. Kwanza hata ukikula appetite hakuna. Appetite, hata ukipewa chakula labda upate chakula iko na nyama, na hiyo nyama si hata utakula mob. Ni kasupu tu utakibishana nako juu hata nguvu ya kutafuna nyama utameza ya kwanza na ya pili hauna appetite. Na juu ya hiyo chemical tu. Chang'aa mnaona mnakunywa, ndio mnasema ni rahisi, lakini ujue the more umepika pint ya mbao, umeweka maisha yako kwa hatari. Hii pombe iko na kamuti juu hata ukikuwa na dhao moja tu, wallahi uende uifunje pale, unatoka hapo na saa mbili ama utoke bila.
Hii pombe nakunywanga pombe ya chang'aa.
Nini ilikufanya uanze kunywa?
Stress ya mama yangu alikuja akakufa. Mafikirio, yani stress mingi sana duniani. Hata siku moja nilijaribu dawa ya panya nikufe mimi mwenyewe. Baada nikakunywa mafuta ya taa nikufe. Nikaona hii ma stress sasa, wacha nianze kunywa pombe ndio pasa hiyo ma stress sasa.
Mimi kama drugs ilifanya nikapoteza job, nikakula stock ya wera. Na iko yangu nilikuwa nimeandikwa. Na tulikuwa tunalipangwa na commission tao, nilikuwa hoka. Sasa nikauzanga hiyo siku nikauza kaa dhao 10. Nilikuwa nalipangwa kila dhao jil. Juu nilikuwa na nimeuza mapema haraka, nikaenda kwa Baesa. Nikasema acha nikunywe jil. Atanikata tu kwa mshahara juu already mimi ndo niko na do. Sijui ni nini niliekewa juu nilikuwa na madam fulani. Mimi nilijipata nimedoze. Sina do. Na ni za wenyewe za wera. Mimi nikachoma. Nikamwacha iko venye itakuwa. Ndio nikatoka tao.
Madhara gani unaweza sema umepata?
Kama kupoteza hiyo job ya huko. Juu nilikuwa nalipwa poa. Hiyo nilipoteza.
Sisikizani na watu wa home juu ya hizo steam. Kila siku madhe ananilia juu ya stay. Hizo matime
Do you think kama ungekuwa unakunywa hizi vitu ungekuwa faa?
sana.
Kama wapi sasa?
Sahii ningekuwa na wera yangu kama huko tao, ningeacha kufanyia huyo muyuji, nifungue yangu. Juu ni wera najua hiyo hawking. Nilikuwa hadi na grao hapo Imenti House hapo na Ambassador.
Madhara gani umepata kutoka uingie kwa drugs na pombe?
Kwa familia hata wakutambui. Watu mpaka walikuwa wanakuheshimu wanakudharau. Lakini ukikumbuka mbeleni ulikuwa unasimama nao, hiyo wakati walikuwa wanakuambia ni wewe na ni wewe. Wakati umeanza hizo mamihadarati hata ukumbukagi ama uko na njaa. Unajua uko na njaa wakati sasa umepatana na kiroma ndio hii. So unaweza kula kama nguruwe prrrr.
Hey.
Unaona?
Sawa.
Ambapo kama binadamu hufai hivyo.
Una feel kijana wa ghetto amezungukwa na nini sana?
Kitu yenye imemzunguka karibu ni kifo. Si uongo na tusidanganyane, hiyo ni ukweli, ni kifo. Na kifo inakuja na vitu mingi, eh? Either enda upige mtu nyongoro, upigwe risasi, ama upigwe na mob, ama madrugs zenye unatumia pia, hiyo ni kifo. So amezungukwa na nini? Na kifo. Boy child ametengwa, eh? Ajui ako wapi, na ndio maana unakuta anaingilia hizi mamihadarati zote, na ambapo angekuwa na guidance, ambapo kama sahii pasi vile uko hapa, wewe ni guidance, unatu guide, ni kweli, eh? Tunakufuata, tunaiga miigo kutoka kwako, unaona, eh? Boy child angekuwa na miigo kama hizo na anaendelea, ungemkuta hapa akilala hapa hivi amekunywa chang'aa, ungempata na hapa hivi sijui akipiga mama nyongoro juu pasi. Hakuna vile utakuwa mentor wangu, eh? Na wewe ni pasi, eh? Ati bado nitaendelea tu kukunywa hizo matei ama hizo madrugs ama nini? Hapana, lazima nitakuwa mfano kama wewe, na hata utasema huyu ni kijana wangu alibadilika, ndio huyu mnamuona.
Wewe unaweza sema mafunzo ile umepata hapa ni nzuri kwa boy child?
Sana, inaokolea.
Kama gani imekuokoa wewe?
Mimi imeniokoa. Nikipata dosi siwezi enda ati kwa Steve nikunywe. At least hata buy ka kitu na nivae. Sahii nasikizana na family venye wananiona kwa mneti. Wananiona,
Oh, wanakuonanga kwa mneti. Kwa hivyo wanajua hii church vizuri sana.
Wananiambianga niendelee kukam.
Sio nzuri.
Pombe sio mzuri.
Okay, vitu tatu umefaidika kwa hii church.
Hiyo sasa kuacha pombe, ndoa imerudi, na sasa kazi naweza pata.
Niko na kitabu hapa ambao ninauza, inaitwa Exchanging My Gun for a Bible. Ni historia yangu, na hii kitabu huwa ninaiuza ili niweze kuempower maisha ya watu, na ninauza hii kitabu 1000 na ziko hapa kwa maduka zingine hapa Nairobi, na pia ziko katika ofisi yetu pale Baba Dogo. Na unaweza ninunulia hii kitabu hata zaidi, because kuna watoto nina feed, wengine ni orphans, wengine wametoka to the needy families. Pia nina empower vijana hasa katika hii street ministry ambao ninaifanya, na kuna vijana hapo wangetaka kwenda driving school, kuna wengine wangetaka kwenda shule, na pia niko na mahali ambapo nimepata naweka workshop, mahali ambapo nafungua kazi za carpentry, kazi ya welding, kazi ya barber shop, na ningetaka hizi material muweze kunisupport ili niweze kuziweka mahali pale pia na studio, na utakuwa umefanya hivyo utaweza kubarikiwa, kwa sababu mimi na wewe tunabadilisha maisha ya watu, hasa wanapoacha mambo ya drugs kabisa, wanapoacha mambo ya pombe, na hata wanapoacha mambo ya street. God bless you unaponisupport kwa hii kitabu, and God will bless you. Amen. Crime is not the way. Drugs is not the way. Alcohol is not the way. Prostitution is not the way. Jesus is the only way. John 14.